Niseme pole sana rafiki yangu Silas na familia yako. Huyu mzee nilimjua kama baba yetu wakati tulikuwa tunasoma shuleni, na alikuwa mtu wa bidii na kujitolea, na mtu ambaye hakutaka kupewa, alitafuta. Na sisi wote kama wananchi wa sehemu hii tushirikiane, tufanye kazi pamoja na tufuate yale mzee huyu kwa bidii yake na kujitolea kwake, akiwa mtu wa kanisa aliyeanzisha kanisa sehemu hii, awe ni kielelezo kwetu kama wananchi wa sehemu hii. Vile vile ningependa kuwauliza, tuko na changamoto ya corona katika taifa letu la Kenya. Kila mtu awe mwangalifu. Tayari tulikuwa na mkutano na magavana kiongozwa na rais, na tumeuliza ama tumeweka maagizo katika kila kaunti ya Kenya kuwe na vitanda ya mambo ya ICU, kuwe na isolation units, ili japo itakapotokea matatizo ya corona ikizidi kanisa, ikizidi mahospitali, tuwe na sehemu ambayo tunaweza kushughulikia changamoto hili. Counties nyingi wametekeleza vile Governor Sang wamesema, na kwa mapenzi ya Mungu hata ile taratibu tuliwaambia viongozi wa kanisa waweze kuweka ili tuweze kufungua makanisa yetu. Tunataka kushukuru jopo lililotengenezwa. Kazi hiyo itaenda mbele ya makanisa, ya mashule, ya biashara, na vile tunaweza kwa pamoja kushughulika katika kukabiliana na changamoto la COVID-19. Mimi nataka niwaulize wote, hasa wana Jubilee na Wakenya wote, tusikubali kurudi katika siasa ya migawanyiko na ukabila. Sote vile tulianza 2013 na tukasema hatutaki tena kisirani na mambo ya siasa ya ukabila. Mimi nawauliza wote, sisi wote tuungane, tuhakikishe ya kwamba yale tulianzisha kuunganisha Wakenya, kuweka Wakenya pamoja, tusitoke hapo. Tuhakikishe ya kwamba Wakenya wote wanaungana vile tulianzisha katika chama ya Jubilee. Sisi wote tukitembea pamoja, hakuna jambo ambalo linaweza kutushinda kama Wakenya. Bora tuweke umoja, Wakenya wote wafanye kazi kwa pamoja. Kazi nyingi tumetekeleza katika Kenya kwa sababu ya uongozi wa pamoja. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumeweka maji, tumejenga TTIs kwa sababu ya kuendesha siasa bila ukabila na bila ya kutenga watu wengine. Hapo ndipo sisi wote inapaswa tuwe. Hata ingawaje kuna changamoto nyingi, kuna changamoto katika vyama, kuna changamoto katika taifa, lakini sisi wote tujue ya kwamba mahali ambapo tutafaulu ni pale tukifanya kazi kwa pamoja, tukiweka undugu na urafiki kama Wakenya, ndio tuweze kwa pamoja kushughulikia changamoto zetu na mahitaji yetu yote ya maendeleo na yale mengi ambayo tunajitakia kama Wakenya. Kila mtu apate nafasi ya kufanya bidii mahali popote alipo, ndio tuweze kuweka talanta zetu zote na nguvu zetu na mawazo yetu na fikra zetu katika kuendesha taifa letu la Kenya kwa pamoja. Kwa hivyo nawauliza kama wananchi wa sehemu hii na wananchi wote wa Kenya tuweze Kufanya kazi hiyo kwa pamoja. Sitaki kusema kuzidi hapo.